Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na tupo na Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Kim Kardashian. Hamisa Mobetto bana leo ameweza kuvaa fashion fulani hivi, amevaa amependeza nini kama vile, lakini Juma Lokole mara nyingi huwa hamuelewi Hamisa Mobetto na hatujui ni kwa nini, si ni kumuonea wivu, kwa sababu kibongobongo hapa mimi naweza kusema miongoni mwa wadada ambao wanavaa vizuri sana, Feima anaweza kumweka namba moja, lakini namba mbili akachukua mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anajitahidi sana kwenye swala la kuvaa, anaendana na fashion, anakaa vizuri, mwili wake pia unaruhusu vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hamisa anavaa vizuri sana. Sema sasa kina Juma Lokole wamejawa na wivu, wamejawa na roho za husda, yani watu ambao wanatamani Hamisa asionekane kwenye vitu vizuri. Tunakumbuka hata kipindi kile Hamisa Mobetto inasemekana anatoka na Rick Ross. Juma Lokole alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandika sana makala, anaandika vitu vingi, mara anampondia Rick Ross, mara anafanya nini nini, unajua zile. Kwa hiyo huwa hataki kuona Hamisa Mobetto anapiga hatua. Huwa hataki kumuona Hamisa Mobetto kapendeza. Huwa hataki kumuona nini, akiona Hamisa Mobetto amefanania kitu fulani anatafuta hii nguo aliyovaa Hamisa aisha kuivaa nani tena. Sasa amekuja kuchukua picha hapa ya Kim Kardashian na picha ya Hamisa Mobetto. Ukiangalia nguo alizovaa ni Fendi, hizi ni kampuni la Fendi. Wanafanania, zinafanana, lakini sasa mimi kwa upande wangu aliyependeza hapa ni Hamisa Mobetto. Aliyependeza hapa ni Hamisa Mobetto. Shepu na nguo yani imemkaa fit, lakini ukiangalia hapa huyu mdada kidogo kama vile kazingua ni alafu shepu lake ni dogo sana kulinganisha na Hamisa Mobetto. Huyu ni wa moto, Hamisa akapendeza sana. Japo wengi wanasema kwamba oh, ya Hamisa ni feki, oh, ya Kim Kardashian ni OG. Unajuaje kama Hamisa hajavaa OG? Acheni wivu. Juma Lokole kaja kuposti hiyo picha, alafu akacheka sana, alafu akasema kwamba mimi napita tu jamani. Mimi napita tu jamani, msinikabe. Mimi napita tu jamani, msinikabe. Baada ya kusema hivyo, huyo akasema kwamba du, Hamisa Mobetto ni kiboko sana, kapendeza sana. Juma Lokole akaja akasema kwamba kapendeza sana sana ise, kapendeza sana sana. Juma Lokole naona hapa amemkubali. Wanasema kwamba Mobetto kapendeza kumzidi huyo Kim Kardashian, Juma Lokole, au unasemaje? Wanasema Juma, umeandikiwa hii comment sio wewe aise. Anasema acha maharamia wamehaki akaunti yake ya Juma Lokole. Wanasema kwamba wewe ni kweli ni Juma Lokole uliandika kwamba Hamisa kapendeza au ni nani? Maana sikuamini amini Juma Lokole wewe. Wanasema kwamba mtoto kapendeza kumzidi Kim Kardashian. Trust me, Hamisa amewaka. Wanasema lakini moja ni Fendi, nyingine ni Feni, hakuna haja ya kukompea Hamisa ila kapendeza. Wanasema kwamba nini sasa, uliza bei ya nguo waambiwe sasa hivi Hamisa sio level zenu. Yaani Hamisa anavaa vitu OG kabisa na vyenye bei gari, sio tena yule Hamisa wa zamani. Kaeni kwa kutulia na roho zenu za kipumbafu. Unasema kwamba mbona zifanani ya Hamisa waweza kuta ni Bukujero. Unasema kwamba lakini kapendeza Hamisa Mobetto, lakini kapendeza kumzidi wa mamilioni. Wanasema kwamba Hamisa kwenye hii nguo kwa kweli kaua sana, kapendeza mno. Wanasema kwamba acha mawazo ya 2025 na utakufa na njaa. Wanasema kwamba usibishe wewe, huoni hizo zinatofautiana. Nyingine ni Fendi OG ya Kim Kardashian, ya Hamisa sio OG. Wanasema nitaka kushangaa Hamisa avae nguo ambayo haijawahi kuvaliwa na star. Kweli sidhani kama hicho kitu kinaweza kutokea. Sasa Hamisa, nimekuona sasa hivi umeamua kuiga kila kitu. Unasema kwamba hizi ni nguo zinatengenezwa zivaliwe. Sasa akivaa Kim Kardashian peke yake, kampuni hizo nguo itapataje faida, itapataje pesa? Kwa hizo nguo zinatengenezwa ili watu wavae tofauti tofauti. Hamisa kavaa kama miongoni mwa wateja. Wanasema Hamisa kila kitu ni kukopi tu jamani. Wanasema kwamba ila Juma umezidi kumfuatilia Hamisa, ila huna aibu wewe, hujui Hamisa kalala kitanda kimoja na bosi wako tena wakadhaa na mtoto. Omba dua mtoto afe, ila akibaki kuwa hai mtoto wa Hamisa atazidi kuwa tajiri, atazidi kuwa tajiri wako. Hujui baba anatafutia wanaye ili baadaye akizeeka wanaye wamiliki mali ya babao. Hata mfanyeje hamtabadilisha chenye Mungu kaandika. Wewe utazidi tu kula makombo ya bosi wako, na ipo siku Dylan atakuja kuwa bosi wako.
Trust me, naamini huu mchakato utakuja kufanyika tu. Wanasema kwamba kwani shida ni nini Juma Lokole? Hiyo Fendi hata mimi ninayo, nimenunua kwa usiende Kariakoo Sinza, japo fake, msiwe mna Okay, wanasema kwamba mbona una wivu sana Juma Lokole, mpuzi wewe, kwani hizo nguo si zimetengenezwa ili watu wavae? Kwa kama amevaa Kim Kardashian, unataka kutuambia kwamba wengine hawafai kuvaa? Hebu acha ujinga Juma Lokole. Wanasema sasa kwani si ni nguo tu ya kawaida zinauzwa madukani jamani? Pesa yako tu ndio inakufanya ununue nguo na utupie upendeze. Lakini by the way, Kim Kardashian kazidiwa na Hamisa Mobetto kupendeza. Yaani Hamisa kawaka mno kuliko huyo unayemfananisha na Hamisa Mobetto. Hamisa kaua sana. Unasema kwamba zinauzwa dukani Juma, kwani unataka kusema nini? Kwa mfano hajazima amenunua na amefunika, amevaa na amemfunika huyo unayemfananisha naye. Wasema Hamisa akapendeza zaidi yake. Wasema Hamisa jamani ni wa moto. Wasema sema nini Juma? Sema neno Juma Mwaya, sisi tunakutegemea wewe, ndo mtetezi wa wambea Tanzania. Wasema Hamisa akapendeza mno jamani. Tuacheni unafiki. Juma, Hamisa kamfunika huyo Kim Kardashian wenu. Trust me, mimi naongea ukweli kutoka moyoni, kamfunika tena sana. Unasema kwamba kapendeza zaidi ya Hamisa, kumbe unamkubali nyau wewe. Elimu ni kitu kizuri sana hapa duniani, always you think positive. Vitu vikali avae nani? Wenye pesa tu jamani, hiyo ni kawaida. Unasema kama anasema kwamba wambele tu Hamisa jamani, kapendeza sana. Hamisa amependeza zaidi. Hamisa level nyingine bwana, kamzidi hata huyo Kim Kardashian wenu. Anasema kwamba kapendeza Hamisa ni hatari. Hamisa always on point. Wanasema actually Hamisa amependeza sana. Wanasema hakuna jipya chini ya jua. Wanasema kwamba Hamisa amejua kupendeza sana. Unateseka sana wewe Juma Lokole, endelea kuteseka. Wanasema kwamba we jamaa ni mshamba, hizo nguo kila mtu anavaa. Wanasema kapendeza zaidi ya Hamisa, kumbe unamkubali nyau wewe. Hamisa kaua, akapendeza sana. Wanasema elimu ni kitu kizuri sana hapa duniani. Wanasema kwamba ni vikali wamependeza. Hamisa kamfunika bidada Kim Kardashian. Juma mbinguni utapasikia tu. Hamisa kapendeza zaidi, ukweli lazima tuseme. Hamisa kapendeza mno. Na aliyependeza zaidi ni Hamisa hapo. Mimi nakwambia Juma Lokole, miaka yote Hamisa nakupa mhaho. Kama sio fake basi hiyo nguo haipungui milioni 3 na kuendelea. Wasikwamba Hamisa kadamshi kushinda hata huyo Kim Kardashian wenu, kapendeza ni hatari. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.